Kwa mara nyingine tena, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa ambao utafanyika hapa Dar es Salaam katika ukumbi huu wa Mwalimu Julius Nyerere. Mkutano huu unaitwa Asia Africa Legal Consultative Conference, yaani mkutano wa nchi za Asia na Afrika katika masuala ya ushirikiano na ushauriano wa kisheria kama wanachama wa jumuiya ya kimataifa. Lakini huu mkutano unaoanza Jumatatu tarehe 21 mpaka tarehe 25 ni mkutano ambao unaleta pamoja nchi 48 za Asia na Afrika na unafanyika hapa Tanzania kwa mara ya tatu. Ushirikiano huu wa haya mabara mawili ulianza miaka 58 iliyopita na waanzilishi walikuwa ni wachache kutoka nchi za Asia, na ilifuatia mkutano wa umoja unaoitwa Africa Asia Solidarity Conference uliofanyika Bandung huko Indonesia mwaka 1956. Kama wengi mnavyoweza kuwa mnafahamu, mkutano ule wa Bandung kule Indonesia ndio uliozaa umoja na msimamo wa nchi za Kiafrika katika jumuiya ya kimataifa wa kutokufungamana na upande wowote, hasa wakati ule wa vita baridi. Na moja ya majukumu ya umoja ule ilikuwa ni kuhamasisha, kuendeleza na kushauriana kuhusu ukombozi wa nchi ambazo zilikuwa bado zinatawaliwa za Asia na Afrika. Tuna sekta mbalimbali ambazo nchi zetu zinashirikiana. Kuna mashirikiano ya kisiasa, kuna mashirikiano ya kiuchumi, kuna ushirikiano wa utamaduni, kuna ushirikiano wa teknolojia. Lakini huu mkutano ambao huwa unafanyika kila mwaka kati ya hawa wanachama 48 wa Asia na Afrika unajishughulisha na masuala ya kisheria. Katika jukwaa la kimataifa, bila kuwa na ushirikiano na usimamo wa pamoja katika masuala muhimu kama vile biashara, uwekezaji, matumizi ya bahari, matumizi ya anga, kukabiliana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, uvuvi, ulinzi na usalama, huwezi kufanya masuala haya peke yako, na yote yanachukua sura ya kisheria. Kwa sisi kama Tanzania tulijiunga na umoja huu mwaka 1973. Tuna miaka mingi katika chama hiki kikongwe, lakini ndani yake kuna maslahi makubwa na mapana ambayo sisi kama Watanzania tumeyapata, tuliyapata na tutaendelea kuyapata. Lakini Tanzania imekuwa pia mwenyeji wa mkutano huu mara tatu. Hii ni mara ya tatu, mkutano ambao huwa unafanyika kila mwaka. Na nchi ambayo inachaguliwa kuwa mwenyeji, waziri anayehusika na sheria ndio anakuwa rais kwa mwaka mzima mpaka utakapofanyika mkutano mwingine. Kwa hiyo huu mkutano utakaoanza Jumatatu, mwenyekiti wake atakuwa ni waziri wa Katiba na Sheria ambaye ni mimi. Na baada ya mkutano huu kumalizika tarehe 25, mimi nitaendelea kuwa rais herufi ndogo ya R wa umoja huu. Lakini pia lazima tuchukue nafasi hii kueleza kwamba kufanya mkutano huu hapa Tanzania kwa kipindi hiki ambapo kuna mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameyaleta, ambayo ni kama mapinduzi katika sekta ya sheria. Maamuzi yake, Commitment yake kupambana na rushwa, imebidi zitungwe sheria mpya na za ziada ili kupambana na janga hilo. Upendo wake kwa wanyonge kumemfanya atuagize sisi wasaidizi wake tuje na mapendekezo tukishirikiana na bunge kutunga sheria ambazo zitazidi kuwalinda wanyonge, hasa katika matumizi ya rasilimali zetu. Hiki ni kipindi ambacho hivi ninavyozungumza, watu waliokuwa wanajaribu kuhujumu uchumi wetu kwa mabilioni ya pesa wakakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Wamekaa huko chini ya sheria ambayo haina dhamana, makosa ya hujuma za uchumi na utakatishaji wa fedha. Sasa masuala kama haya yatakapotokea, sisi tutajitahidi na sisi kuwaeleza wenzetu tunafanya nini.